السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zangu Waislamu, ni furaha kubwa na ni shukurani twarejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sote maratibu na wageni wa msikiti huu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kujalia taufiki msikiti huu kuweza kukamilika na kuanza kusaliwa na harakati za dawa. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni muhadhara wangu wa kwanza katika msikiti huu Masjid Sheikh Abdulmalik rahimahullah, ningependa kwanza kumkumbuka ndugu yetu ambao msikiti umeitwa kwa jina lake, ambaye alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa msikiti huu, waanzilishi wa jiwe la msingi wa msikiti huu, na kwenye kamati ya namna gani tutajenga msikiti ambao utakuwa wa kisasa, kulikuwa na msikiti mdogo hapo. Ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu Sheikh Abdulmalik alikuwa ni mtu wa kheri kwa yale mambo yake yote ambayo alikuwa akifanya, na sisi mashahidi wa Allah juu yake. Katika mambo ambayo tumewahi kushirikiana, kwanza tumesoma madrasa moja Safa Ngomeni, japo kwa wakati ilikuwa tofauti, mimi nilikuwa mbele, yeye alisoma nyuma, lakini tukajuana kwamba ni wanafunzi kusoma madrasa moja na tukaweza kushirikiana kule Ngomeni katika kuendeleza madrasa na msikiti na ujenzi wake. Nakumbuka iki katika kuendeleza wakfu, kununua wakfu wa madrasa Safa Ngomeni, tukiangalia namna gani tutaweza kusimamia madrasa, tulipewa walimu, tukatoa fikra namna gani tutaweza kupata wakfu. Ikawa tufanya mkutano kule Ngomeni, lakini watu wengi kutoka Mombasa, kutoka Malindi na Ngomeni, tukawa na uzito. Tukashauriana mikutano hii ifanywe katika mji wa Malindi. Malindi tuna watu wengi ambao wanasoma Ngomeni na kutoka Mombasa ni karibu. Tukashauriana ule msikiti wa Sheikh Nasr. Sasa tutakutana wapi? Akasema mimi kwangu nafasi iko pale madrasa kwake. Sasa ikawa twapanga watu watakuja ikiwa ni wakati wa mchana, tuchange pesa ambao yeye kama mwenyeji wetu atatupigia chakula. Basi akasema msichange nyinyi, njooni mimi nitapika chakula. Tukamwambia tuko wengi sisi, akasema hata mkiwa wengi njooni. Kama sikosea, ni mmoja katika ndugu zetu aliahidi kuleta samaki, lakini akasema nyinyi msilete kitu, njooni nyinyi tu, hata watu 20 na 30. Na alhamdulillah tukafanya mkutano siku ya kwanza, na akatuandalia maandalizi yote, yani kwa yule mtu pia hatakula hichi pia akapika hichi. Allah amwekee katika mizani ya hasanati zake na amlipe mema huko mbele yake. Tukafanya mkutano siku ya pili, na hapo hapo tukamkutano huo kuna michango na mashallah hakuwa amerudi nyuma. Ndio nilipokuwa napita kuenda hapo kwenye mkutano kwa madrasa yake, nikapata wavundwa msikiti hapa atakujenga msikiti. Kisha nikasikia habari ya kifo chake na baada ya kufungua msikiti, ya kuanza jiwe la msikiti. Kwa hivyo nimependa kugusia, alikuwa ni mtu ambaye kwenye khairi hakurudi nyuma, na ndio alhamdulillah, kwa kuwa nia yake ilikuwa ni jengo msikiti na alikuwa ashaanzisha harakati na wenzake, Allah akajalia kifo chake pia ni sababu ya msikiti pia kukamilika haraka kwa jina lake lilivyo maarufu katika khairi. Kwa Hivyo hatuna lingine ni kumkumbuka na kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, na Allah amjalie hii kumtaja yeye katika hizi sehemu za kheri iwe ni sababu kwake yeye, na atupe nguvu sisi ambao tumebaki nyuma kuweza. Msikiti umejengwa, lakini ikiwa utakuwa ni jengo zuri peke yake haitatosha. Msikiti uwe hai kwa harakati za dawa mbalimbali. Alhamdulillah, msikiti umejengwa vizuri. Sasa ni vipi msikiti utakuwa hai kwa harakati zote za dawa, darasa, taalim, kila kitu kifanyike hapa inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tunajua tuko kwenye mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mmoja kwenye miezi minne mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an. Katika aya niliyotangulia kuisoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika hisabu ya miezi mbele ya Allah ya mwaka ni miezi 12. Allah ameandika kwenye Lawhul Mahfudh. Yauma khalaqa samawati wal ardh, siku Allah aliumba mbingu na ardhi, alipitisha na kuamua kwamba mwaka uwe na miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Hisabu ya mwaka, hisabu ya miezi ya mwaka kuwa 12 ndiyo dini ya sawa ambayo Allah ameyapitisha hivyo. Sababu watu wa Arabu wakati wa jahilia kuna mwaka ulikuwa na miezi 13. Mwezi mtukufu mara nyingine wakiuakhirisha, Muharram imekuja, wataka kupigana vita vao na mambo yao kuhalalisha, wanasema hii si Muharram, wanaipeleka wanaichelewesha Muharram. Kwa hivyo Allah akaelezea ndani ya Qur'ani kwamba sivyo hivyo, dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini ya sawa ya hisabu ya mwaka ya miezi ya mwaka kuwa 12. Kisha Allah akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Wanazuoni wakasema fihinna yarudi kwa mwaka mzima, miezi yote ya mwaka, na wengine wakasema fihinna yarudi kwa mwaka mzima na haswa kwa miezi minne mitukufu, kwa sababu ukifanya amali ya kheri kwenye miezi hii thawabu zake ni nyingi sana. Vile vile ukifanya madhambi kwenye miezi hii madhambi yake pia ni mengi sana. Kwa hivyo katika muhadhara huu wa leo tutazungumzia fadhila za miezi mitukufu ambayo ni minne. Mtume ambainisha katika hadithi akasema, inna zamana qad istadara, wakati umezunguka kwa taratibu ambayo kahaiatihi, kama vile mpangilio wake, yauma khalaqa samawati wal ardi, siku Allah aliumba mbingu na ardhi. Akasema minha arba'atun hurum asana 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Akasema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu mitukufu ifuatana, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Wa Rajab Mudhar, na Rajab Mudhar. Mudhar ni kabila la Waarabu ambao waliutukuza sana mwezi wa Rajab. Mtu hata akamuona mtu alomua babake katika mwezi wa Rajab hata hamwangalii, hamuulizi, kwa sababu waliuheshimu sana. Mtume akaunasibisha na kabila hili akasema Rajab Mudhar alladhi baina Jumadei wa Shaaban, ambayo kwenye Jabadi mbili na Shaaban, ambao ndio mwezi tuko nao sasa. Ndugu zangu Waislamu, miezi hii Allah ameitukuza na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza wakati kuliko wakati mwingine na siku kuliko siku nyingine, na ndiyo akatukuza miezi hii minne. Allah akaifanya ni miezi mitukufu, akaichagua na akaipa sharafu. Na kutukuza miezi hii ni kutukuza sha'airullah, alama za dini, alama za dini ya Allah. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika waman yu'adhim sha'air Allah, hivyo Na yule ambaye ataitukuza sha'airullah, ni zile alama zenye kuonyesha dini, yani dini ya Allah, uwezo wa Allah, fa innaha min taqwa alqulub, hakika mwenye kutukuza hiyo sha'airullah ni dalili ya moyo wake kwamba una uchaji Mungu. Kisha akasema dhalika waman yu'adhim hurumati llah fahuwa khairun lahu inda rabbi, hivyo hivyo mwenye kutukuza hurumati llah ni kuacha yale maasia ukayaogopa, ndio kutukuza hurumati llah, na zile ibada ukazifanya kwa wingi. Akasema fahuwa khairun lahu inda rabbih, hiyo ni bora kwake ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mola wake. Asema Qatada rahimahullah, inna Allah astafa safaya min khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala amechagua baadhi ya vitu alivyovichagua au mambo aliyoyachagua au watu aliowachagua katika viumbe vyake. Katika viumbe vyake Allah kuna viumbe Allah amevichagua. Istafa minal malaikati rusula, Allah subhanahu wa ta'ala akachagua katika mitumi malaika, akawatoa mitumi kama Jibril, akawafanya hawa ni bora katika malaika, wao wakawa na daraja zaidi mitume. Wastafa minal ardi almasajid, Allah wastafa minan nasi rusula, baada ya kuchagua malaika kwenye malaika kuwachagua mitume, na katika binadamu akachagua mitume. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, na katika mitume pia wakafadhilisha baadhi yao. Wastafa min alkalami dhikrahu, Allah akachagua maneno bora ni maneno ya kutajwa Allah. Hakuna maneno bora Muislamu atayasema isipokuwa ni maneno ambayo kwamba ya kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastafa min al-ardi almasajid, na Allah akachagua katika ardhi misikiti. Wajiangalie, hata kama una dhiki gani, una tabu gani, ukiingia msikitini ukaswali ukatulia kuleta adhkar, waona utulivu na raha kiasi gani. Wewe ukiingia msikitini tu ukakaa tu ukashika mashaf ukaleta adhkar, wajiona una utulivu wa ajabu kuliko ukawa umeswali nyumbani kwako, pengine swala ya sunna au uko nje. Ukiingia msikitini na dhiki ulizonazo zote, wapata amani ndani ya moyo wako, wajiona uko mbele ya Allah na tabu zako zote Allah ataziondosha. Kwa hivyo hakuna pahala bora Muislamu afa apende kutulia kuliko msikitini. Msikiti ni pahala bora. Wastafa minashuhuri Ramadhan, Allah akachagua katika miezi mwezi wa Ramadhan, wal ashhurul hurum, na miezi minne mitukufu. Wastafa min al-ayami yawm al-jum'a, akachagua katika siku za wiki akaifanya siku ya Ijumaa siku bora. Wastafa min al-layali lailatal qadri, Allah akachagua katika usiku wa mwaka mzima akachagua usiku mmoja ambao ni usiku wa Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Allah akatukuza usiku mmoja kwenye usiku za mwaka mzima, huo usiku kawa ni bora kabisa. Fa'adhimu ma 'azzama Allah, fa'adhimu ma 'azzama Allah, tukuzeni Allah alivyovitukuza. Fa innama tu'dhamu al-umur, hakika kutukuzwa mambo bima 'azzamaha Allah, wa Allah aliyotukuza, wanaotukuza nani? Inda ahli alfahmi wa ahli alaqli, wenye akili na fahamu watatukuza vitu Allah alivyovitukuza viumbe vyake, mitume yake, sehemu bora kama misikiti na zama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Tukiwa kwenye miezi hii ambao kwamba mwezi ambao ni mtukufu wa Rajab, na hatuko mbali na Ramadhani. Baada ya Rajab, Rajab yenyewe katika nusu, yani sisi na Ramadhani tukijaliwa hai na uzima na mwezi mmoja na siku 10 na kitu tu. Katika muhadhara wetu tumetanguliza kusoma aya inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardh minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika hizo siku mwaka mzima na miezi mitukufu, msidhulumu nafsi zenu. Tuangalie mwanadamu vipi anajidhulumu nafsi yake. Dhulma ambayo anaifanya mwanadamu ziko aina tatu, na zote ni madhara kwa mwanadamu. Dhulma ya kwanza ambayo mwanadamu anaifanya nayo ni dhulma mbaya, ni kudhulumu haki ya Mola wake. Uchukue haki ya Allah ukampelekee kiumbe cha Allah. Ni vipi hivyo? Ni pale Muislam anapoenda kumshirikisha Allah. Ameswali msikitini, amesoma Suratul Fatiha, asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa wewe peke yako Allah tunataka msaada, tukuabudu wewe, hatukuabudu mwingine. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako tunataka msaada kwako. Ihdina sirata almustaqim. Lakini angalia Muislamu huyu alosoma sura hii na akasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha ukapita pahala kuna kibao ndani kuna mganga, ukampata naye amepiga foleni, yuenda kwa yule mganga ende amueleze shida zake, na huku amesema, amesoma sura asema Allahu samad, Allah ndiye mwenye kutegemewa kwenye kwa haja zetu zote. Sote hapa tukisema tuulizane, nianze mimi mfano, tueleze matatizo, kila mmoja ataona yeye yake labda si chochote. Wewe waona una matatizo mengi, tukielezana hapa utaona wewe ni mwepesi, una chochote, mwenzako ana zaidi yako matatizo. Angalia mfano vita vinavyoendelea za dhulma kwa ndugu zetu watu wa Gaza, Palestine. Wewe waweza kuona huna chakula, lakini huko kwako wala kuna bomu litakuangukia. Una choo, ukiona haja utaenda chooni, una maji ya kunywa, upata chakula leo kuanzia asubuhi na utapata pengine hali jua utapata. Lakini wale ndugu zetu wako sehemu ambayo kwenye khema hata choo pia hawana ndani, akitaka kwenda chooni mpaka atafute pahala nje, pengine wanawake wengine. Baada ya njaa hako salama pia, mara moja bomu liweza kuanguka na wakaathirika na wakauliwa na majeruhi. Kwa hiyo wewe ukiwa na shida zote hapa Malindi hii ulingani na wale kabisa, waweza kula pengine pasa ujala, lakini inshallah ukitoka waweza kupata kama ni mkate ukala, lakini ukienda kulala huna shida wewe, utasema alhamdulillah nitapata kesho, utalala mpaka asubuhi. Wenzetu hawana ruhusa kulala pia, hawana amani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambao unaswali na unampokesha Allah ndani ya swala kwamba unachukua ahadi, iyyaka naabudu, peke yako nitakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwa peke yako taomba msaada kwako, sababu mwanadamu hakatazi kuomba msaada kwa mwanadamu kwa anachoweza. Mfano wewe hapa Kama nilivyosema, umeshinda na njaa, ukiangalia fulani anijua, atanielewa, kimwambia bwana sikula leo, hata kama 200 atanipa, huko kazi kuomba msaada, anaweza nayo atakupa. Lakini mwanadamu huyu hawezi kukuangalilia wewe matatizo yako ya ghaibu, upige magoti umwambie niangalilie, hana uwezo huo. Mimi nina hasadi, ni fulani ameniroga, hayo hana uwezo nayo mwanadamu. Kwa hivyo si makosa kwa Muislamu kuomba msaada kwa Muislamu mwenzake kwa anachoweza, anachomiliki kumsaidia kama anaweza kumsaidia, lakini kwenda kuomba ambayo hana uwezo nayo mwanadamu, kutaka nusra, uende mtu aende kwenye kaburi, ende alie, amwambie yule ile kaburini, mambo yameharibika bwana, nisaidie. Yule ataka msaada wako. Yule aliye kaburini hana amali tena, dua yako haizamsaidia, ataka kwako. Kisha wewe una shida za dunia, nawe umkwenda kaburini, wataka yule aliye kaburini akusaidie. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo shirki, dhulma ya mwanadamu anaifanya kubwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akachukua ibada, kuomba ni ibada. Sisi huona swala ndio peke ndio ibada. Wewe unapokuwa na shida zako ukaenda kwenye mti, kwenye mzimu, kwenye kaburi, ukaenda ukalilia pale ili yule aliye pale akusaidia au mzimu wake, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni haki ya Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza hawa waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi ni karibu na wao. Allah yuko karibu na sisi kuliko hii mshipa ambao unapeleka damu kwenye moyo. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mshipa ambao ukikatika mwanadamu haponi, unapeleka kwenye bongo na moyo. Allah asema yeye yuko karibu na wewe kuliko huo mshipa wako huo ambao unapeleka damu kwa moyo. Kwa hivyo wewe ukiwa na shida, Allah amemwambia mtume wake, waambie ni karibu na wao, wala usipige kelele, kaa kando, mlilie Allah usiku nyumbani kwako au msikitini, wala usiwe mwenye kelele. Allah yuwajua ndani ya moyo wako, muombe Allah tadharruan wa khufya, kwa kunyenyekea, kwa sauti ya chini, mlilie Allah, Allah anasikiza. Kwa Muislamu, dhulma hii mbaya anaifanya, anachukua ibada ambayo ni maombi. Maombi ni ibada. Adduau mukhul ibada, dua ni bongo la ibada. Akaenda akamuomba kiumbe cha Allah ambaye hana uwezo wa kumsaidia. Kuwa mwanadamu amefanya dhulma kubwa sana. Shirki ni dhulma iliyo mbaya. Angalia Luqmanul Hakim, wakati anamuhusia mtoto wake, anamuongoza kwenye kheri, amwambia maneno haya. Allah atuambia, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhu, kumbuka na zingatia na utafakari wakati Luqmanul Hakim alipokuwa anazungumza na mtoto wake, wa huwa yaidhu, huku akimpatia mawaidha, amwambia nini? Ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu nakupenda, wasia wangu usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma iliyo kubwa. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha wazi wazi hatari ya shirki, akasema waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakayemshirikisha Allah amepotea upotevu ulio mbali, uko mbali na hidaya. Waman yushrik billah fakaannama kharra minas samaa, Atakayemshirikisha Allah ni kama alianguka kutoka mbinguni, fatakhtafuhu tairu, ndege wakamshika donadona, au tahwi bihi rih, au pepo ukamchukua fi makani sahihi, pahala pambali. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah ashahukumu na ashapitisha, hatosamehe madhambi ya kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ikiwa mtu atakaa dunia hii aswali, lakini akienda kuomba mpaka aende kaburini, aende kwenye mti, aende kwenye pango, aende kwa mganga, na asitubie na madhambi haya mpaka akafa. Allah ashatwambia mtu ambaye atakufa na akiwa na shirki anaifanya, Allah hatomsamehe siku ya Kiyama. Yule ambaye atatubia baada ya kujua hii shirki ni mbaya, Allah atamsamehe. Lakini ikiwa ataendelea na hali hii mpaka Allah amjalie mauti, amlete mauti afe, mbele ya Allah huyo atakwenda motoni kwa ushahidi wa Allah. Qur'ani Allah sema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe madhambi ya kushirikishwa mtu akifa nayo. Kwa hiyo tubia. Ni watu wangapi leo majumba yao yana barua za pepea, ati ni kinga, ukifungua hiyo barua haisomeki, jimu imeelekezwa chini juu, yani hivyo hivyo, hata yani huwezi kuisoma, huwezi kupata maana yake. Zimeandikwa harufu za balabala za kijinijini. Wewe waona nyumba yako ndiyo yakingwa. Nyumba yako itakingwa na Qur'an. Suratul Baqara ndiyo itakinga nyumba yako ukisoma Ayatul Kursi, Al-Ikhlas, Qur'ani na adhkar na ibada ndiyo itakuwa kinga ya nyumba yako. Barua ya kupepea iliyoandikwa maneno yasioeleweka haiwi kinga ya nyumba yako wala ya balaa zozote, bali umejiingiza kwenye shirki. Ni majumba mangapi kunao zile mipepea wanaita barua zimefungwa milangoni, kwenye maduka ya biashara barua ziko, kwenye magari kuna vitu vawekwa kwenye mainjini, sijui mairizi, kwenye majahazi haya mpaka vituo vitu kwenye mataruma pale, sijui kwenye fundo lile. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Allah sema wengi wao hawamwamini Allah ila huku wanamshirikisha Allah. Mtu ana swali anasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, lakini bado anashiriki katika maisha yake. Mtu amepata pesa, kijana ataka kuoa, ameenda kuposa mke. Alipoposa mke, baba na mama wamwambia ngoja tuangalie mwanzo, mutaendana. Unajua unasema mutaendana. Aende kwa mwalimu afungue zile hurufu zina namba zile kwenye kaida, iangaliwe, mfano ni Fatima, fai ilete hesabu mfano 7, na toa ilete 2, na mimu ilete 2, ngapi hizo? 9, sio? Na ile te marbuta nayo ilete 1, ni 10 hizo. Tumwangalie na Abdullah naye. Abdullah ain ina 15 na b ina 5, ngapi hizo? 20. Na lamu lafzu jalala nayo imefika 25 kwa 10. Mwambia hakuendi huyu, huyu mke ukimuoa hakufai. Ivunde posa, na pengine kijana ashampenda yule binti na binti ashampenda, ashajua ataniposa. Ivunjwe kwa sababu imesemekana hawa wataendana, hawa wataendana hawa. Ama kama itakuwa hesabu zimeenda sawa, lakini nikaha mpaka iangaliwe time, awali ya saa. Kuna nikaha ufanywa baada alfajiri, mwalimu ameangalia hii nikaha mpaka ifanywe wakati wa mwanzo, awali ya saa, yani mwanzo saa za mwanzo mwanzo, na siku ni fulani. Wallahi nishaona hapa hapa Malindi wakati nasoma Ngomeni katika 1990, 89 90, nilihudhuria harusi moja, nilichukuliwa na rafiki yangu mzee wangu, nikamfuata. Tumekwenda baada ya nikaha kwenda kula kombe la bwana harusi. Tulipofika mlangoni, ameletwa mbuzi mlangoni kwenye kizingiti cha mlango.
Msichana bibi harusi ameletwa pale, amehifadhiwa na buibui lake, amewekwa miguu yake kwenye kizingiti kile cha ubao kile. Nyumba ilikuwa ya Kiswahili, na bibi harusi naye akawekwa miguu yake, akachinjiwa mbuzi kwenye miguu yao. Hiyo mbuzi ni najis, hafai kuliwa. Utaona kwamba mpaka kwenye raha Allah ameturuzuku sisi mpaka tumshirikisha Allah. Kwa hivyo hiyo Muislamu ujue ni dhulma unaofanya ukifanya shirki kama hizo. Shirki ni dhulma. Tunataka kujenga nyumba, tumesema tunataka kujenga msingi, badala atoe sadaka msikiti hapa atakana nini hapa, mimi nitalipa bili ya taa mwezi huu, alhamdulillah, mimi nitalipa imam mwezi huu, nitalipa mimi, au kwa Allah niruzuku mwaka huu mimi nitalipa imamu mshahara wake juu yangu, nitawasaidia watu, alhamdulillah. Lakini mpaka uende kwa mwenye kuangalia akwambie tena, wewe mwenyewe wampa maneno, mimi nitapata plot, napata plot pale Maweni pale karibu na msikiti pale, na pale wajua kuna jamaa jamaa bwana wanaangalia angalia, ushapeleka silaha kwa mganga, hujauliza, ushampa silaha, fimbo yako atakupiga mwenyewe. Eh, ni kweli bwana, kuna jamaa mrefu mrefu pale, utakosekana mtu mrefu mtaani jamaa. Hapa tulipo kuna watu warefu, wafupi hakuna, weusi weupe. Kwa hivyo aende aambiwe basi tutatengeza, lakini tutatengeza. Kwa hivyo ulete kama ni kuku kama jamaa pale, ama mbuzi kadhaa kadhaa, atindwe kiasi fulani fulani, ifanywe mambo huyo. Allah amemruzuku na amemshirikisha Allah kwa ile riziki alompa Allah, iende kwenye jiwe la msingi, ichinjiwe mbuzi pale kwenye jiwe la msingi. Bali watu washachinjia misikiti pia, washatoa kafara kwenye jiwe la msingi la msikiti pia, subhanallah, si wa Mungu pia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, shirki ni dhulma ambayo mwanadamu kuchukua haki ya Allah, kutomtegemea Allah, akaenda kuwategemea wanadamu na maiti na mizimu na pango. Leo watu wengi watembea na mahirizi kwenye mikono yao. Hirizi litakulinda nini? Kamba imeandikwa maneno ya kijini ndani, wengine wana kwenye viuno. Ndugu yangu Muislamu, hazitakusaidia chochote hizo, zitakuzidishia matatizo. Kwa hivyo aina ya kwanza ya dhulma ambayo Muislamu atahadhari nayo ni kudhulumu kwenye haki ya Allah ya ibada. Haki ya Allah iliyoko juu yetu sisi ni kumwabudu Allah, tusimshirikishe, na ndilo lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi hapa ulimwenguni. Lengo lake ni kumpokesha yeye, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu majini na binadamu kwa lengo lingine ila kwa lengo la kuniabudu mimi. Hiyo ni aina ya kwanza ya dhulma ambao aya yatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Dhulma ya pili ambayo mwanadamu anaifanya ni mwanadamu kujidhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi. Unapofanya madhambi unajidhulumu. Angalia madhambi yote mwanadamu anayefanya ana madhara ndani. Unapoenda mfano kwenda kuzini, kwanza utatilifisha pesa zako, kisha na maradhi yanakungojea, utilifishe mwili wako. Kwa hiyo umejidhulumu nafsi yako Muislamu mwenyewe. Allah amekataza kuna pombe, ukaenda ukana pombe pia ukaharibu akili yako na ukatilifisha mali yako, umejidhulumu nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha utoe zaka kwenye mali yako. Shetani akakwambia utafilisika, ukazuia kutoa haki ya zaka. Unapozuia kutoa fungu la Allah, unabakisha uchafu kwenye mali yako, yale mali hayana salama. Kama ngari lishaharibu hii, lishagonga hapa, kama jahazi mboti nayo ishafanya hivi, zilimati mara zishapotea 150. Ah, nitaanzia wapi? Nimenunua juu tena nimekopa deni. Gari mara imeharibu gearbox. Balaa za biashara huoni faida, kwa sababu mali yako Umejidhulumu mwenyewe kwenye mali yako, umekataa kusafisha yale mali, kutoa zaka, kutoa haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni ya maskini. Ukamfuata shetani ukakataa kutoa zaka. Unapotoa zaka kwenye mali yako Muislamu, huwa umeyasafisha yale mali na umeyatia baraka na umeyekea kinga yale maafa kuyafikia. Ukikataa kutoa zaka, itayarishe na balaa, kwa sababu umeweka mali ya uchafu katika mali yako hukuyasafisha. Kwa hivyo umejidhulumu nafsi yako, ukaharibu mali yako. Kwa hivyo maasi yote, unapoacha maamrisho ya Allah umejidhulumu nafsi yako, unapofanya makatazo ya Allah umejidhulumu nafsi yako. Hii ni dhulma ambayo mwanadamu anajidhulumu yeye mwenyewe binafsi yake, na madhara yake yanarudi kwake. Waangalie watumizi wa madawa ya kulevya, wameharibu akili zao, na walikuwa vijana na akili zao wasoma, lakini wametumia ulevi, vichwa havikustahimili, wamechizika. Malindi hii ni wangapi wendawazimu waliokuwa na akili zao sababu ya miraa tu wakachizika? Wangapi? Mogoka imechizisha watu wangapi? Drug hizi, hata wengine kama wakuchizi kabisa humwelewi yukoje yukoje, hata mswaki mtu hapigi, hata kuoga haogi, kwa sababu ametumia vitu ambavyo vinadhuru afya yake, amejidhulumu nafsi yake. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya dhulma ambayo mwanadamu anaifanya, na Allah tuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika hiyo miezi yote nafsi zenu. Dhulma ya tatu, aina ya tatu ya dhulma, na hii ni mbaya sana, ina hatari kubwa sana. Dhulmu al-abdu li ikhwanihi, yani mja mwanadamu kudhulumu ndugu zake. Ni watu wangapi leo wamekuwa maskini na baba zao waliachia mali? Baba alikufa akawacha mali, watoto ni wadogo mayatima, ndugu akasimama kuyaishika mali na akajidhalilisha yeye na watoto wa ndugu yake, akawaata maskini, akawanyang'anya nyumba. Pengine aweza kumwambia bwana, tulishirikiana babako, na alikuwa hana share yoyote, kwa kuwa watoto ni wadogo, na yeye ndugu atasimama, mke hana sei pale, achukue mali ya dhulma. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ni mayatima wangapi wamedhulumika na baba zao waliacha mali? Ni ndugu wangapi wamedhulumika wadogo wakanyimwa mali ya baba ya ndugu mkubwa akachukua mali akawaacha wale wadogo maskini, hakuwapa haki zao. Kwa hivyo watu wangapi wamekosa majumba yao? Hii nyumba ya babangu na mamangu, amekuja mwenye nguvu zake, amekuwa na pesa zake, akahongana majaji, katia maloya, akaenda akachukua nyumba ya mtu, na anajua hii nyumba si yake. Ni wangapi wamenyang'anywa mashamba yao, ardhi za mababu zao, wakabakia hawana kitu na walikuwa na mali zao. Ndugu yangu Muislamu, dhulma ambao unamfanyia ndugu yako Muislamu na asiyo kwa Muislamu pia, ujue hasara yake na hatari yake ni kubwa sana. Ndugu yangu Muislamu, wadhulumu Waislamu wenzako, wanadamu wenzako kwenye mali zao, wadhulumu kwenye heshima zao. Utunge historia ya kumkosea mtu heshima tu fulani na ni vile vile, wala hakuna story hiyo, ili umchefue cheo chake. Uende uue watu bila hatia, kwa sababu wewe ni kijana, una nguvu, waweza shika panga kidogo tu, pengine mtu amekudai haki yake, pengine alikopesha shilingi 500, iko wapi 500 yangu? Usinichezee mimi bwana. Tayari kushika panga, umempiga Muislamu mwenzako, umemuua, kama inafanyika vijijini. Watu wangapi wameuana kule? Kwa hivyo hiyo yote ni hatari ambayo Muislamu atakwenda mbele ya Allah na amesababishia matatizo. Ndugu yangu Muislamu, dhulma hii ambayo ya kudhulumiana wanadamu wao kwa wao, Allah ameeleza ndani ya Qur'an, Akasema, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musiliane, musinyang'anyane, musidhulumiane mali zenu kati yenu kwa batil. Watudlu biha ila alhukam, mukazipeleka kwa mahakimu. Twende kotini bwana, taweza wapi yule? Twende tapambana naye huko kotini. Kweli ukienda kumwona jaji na lawyer pale, mambo yameisha, maskini hana pesa hizo. Litakulu fariqan min amwali nnasi bil ithm, ili mule sehemu ya mali ya watu kwa madhambi. Wa antum taalamun, mnajua haya mali si yetu, si yangu, lakini nimekula tu kwa dhuluma. Ndugu yangu Muislamu, nikimalizia na hadithi moja Bwana Mtume sallam, niko na Sheikh Omar Mudathir mwenzangu ambaye nitapenda baada ya adhana na yeye atoe kalima kidogo. Mimi nitamalizia naye hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyouliza maswahaba, atadruna manil muflis, munamjua ni nani muflis? Maswahaba akamwambia Bwana Mtume, almuflisu fina, muflis katika sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa noti, hana dirham wala hana kitu, hana nyumba, hana ardhi, hana chochote. Huyu ni muflis. Mtume sallam akawaambia, sivyo hivyo mnavyosema. Almuflis min ummati, hivyo mnavyosema nyinyi sivyo kwamba huyo ambaye ana pesa ana mali muflis. Muflis katika ummati wangu, man yati yawm alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama bisalatin, mashallah, alikuwa ni khamsa salawat nyuma ya imamu, swala ziko 100%, amepita kwenye swala, swala ameziswali faradhi na sunna, wa siyamin, na hakuacha funga ya Ramadhani na sunna, alikuwa ni mfungaji. Wa zakatin, pia alitoa mali zaka. Amekuja Muislam mbele ya Allah na bidhaa ambayo yatosha kumwingiza janna, na yeye ni mwenye tauhid. Sharti awe ni mwenye tauhid. Kama huna tauhid, hizo swala uliswali, saumu zako, sadaka zako na zaka hazina sehemu, zimepomoka zote hizo. Walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Allah mwambia Mtume, tumekupatia wewe wahi habari hii kama tulivyopatia mitume waliokuja kabla yako. La in ashrakta, ukishirikisha, la yahbatanna amaluk, amali zako zitaanguka, wala takunanna min alkhasirin, utakuwa ni katika waliopata hasara. Kwa hivyo bwana amekuja mbele ya Allah Muislam na anazo amali zake, swala, saumu, zaka na mengineyo, lakini bado hazijampa nafasi ya kuingia janna, kwa sababu kuna mengine ameyafanya upande wa pili. Baada hii swala na saumu na zaka, amekuja na mengine. Yati waqad shatama hadha, alimtukana huyu kule duniani bila sababu, ana kifua yeye, kwenda wewe, yeye utaniambia nini mimi? Matukano yote atakupatia kijana leo ukiwa na nguvu, kijana mbona fanya utaniambia nini? Atatukana matukano yote, yuko tayari sawa. Wa dharaba hadha, alimpiga huyu nguvu kidogo, utatambua nguvu imeshampiga mtu. Wa kadhafa hadha, akamsingizia mtu urongo, jambo ambalo hakulifanya. Wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu. Kwa hivyo amekuja huku na swala na saum na zaka, na huku nao ametukana mtu, amepiga mtu, ameua mtu, amevunja, yani amesingizia mtu akavunja heshima yake. Mtume swalla sallam atuelezea, atuambia malipo hapo hakuna tena kulipana pesa, atachukuliwa min hasanatihi, tukhadhu min hasanati, malipo yale mema yake yatachukuliwa. Aliyepigwa apewe swala ende nayo, swala huna tena na uliswali.
Aliyesingiziwa apewe saumu naye ende nayo, saumu imetoka katika hesabu yako. Aliyeuliwa naye apewe thawabu. Thawabu zako zote ulizozifanya sadaka zigawanyiwe wenyewe waliodhulumiwa. Mizani yako imekuwa empty, haina kitu sasa, na bado watu wanadai. Tukipata dunia ikimlekea wahajali kitu. Waliouliwa pengine umeua watu 100, umeua watu 20, watu watano, waliodhulumiwa ni kadhaa mali zao, waliotukanwa mlolongo, na huku akaunti yako ishafilisika. Iliyobakia ni nini? Ulikuwa una thawabu za kuingiza peponi, lakini zimeondoka, umelipa wenyewe uliowafanyia maovu. Dhulmu al-abd al-ikhwani fa in faniyat hasanatuhu, tumesema zikimalizika zile hasanati yake, mema yake, kabla an yuqda ma alayhi, kabla deni hazijalipwa wanadai wengine, ukhidhat min khatayahum, yatatukuliwa kwenye makosa yao, madhambi yao, faturihat alayhi, aekewe yeye. Mizani ilikuwa na hasanati, hasanati zimefilisika, sasa aekewe maovu. Thumma turiha fi nnar waliyadhu billah, kisha aingizwe motoni. Huyu ndiye muflis aliyedhulumu watu haki zao. Ni wangapi huchukua madeni hawarejeshi, na akidaiwa lolo, ule mwenye kudai amekuwa ni mbaya sana, akawa yeye ndiye mwenye haki zaidi, atoe matusi yote. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana, hasa kwenye mwezi mtukufu huu wa mwezi wa Rajab, kudhulumu nafsi zetu. Tusimshirikishe Allah, tusifanye madhambi, tusidhulumu ndugu zetu tukawafilisika siku ya Kiyama. Tujitahidi kufanya kheri mengi, kuwa mtu ambaye kesho ukiondoka utatajwa alikuwa pale, alikuwa hapo naye katika kheri. Usiwe mtu ambaye ukiondoka useme alhamdulillah, sihaba ameondoka. Ah, usiwe hivyo ndugu yangu Muislamu. Nikimalizia ili iadhiniwe, mwezi wa Rajab hauna ibada yake ya Rajab, hakuna ibada hiyo, hakuna swala ya Rajab, ijapokuwa imezuliwa swala inaitwa salatu raghaib, huswaliwa hiyo swala haiko katika, haikuthibiti hadithi sahihi kueleza swala hiyo. Watu wa bid'a wanaswali. Hakuna saumu ya Rajab, hakuna saumu ya Rajab. Saumu zile zile ayamil bidhi walifunga watu kwenye mwezi wa Rajab, ilikuwa ayamil bidhi, wakafunga mpaka Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi, funga siku moja. Hakuna saumu hii ya Rajab, ni ile ile uliofunga mwezi uliopita na mwezi mwingine, na mwezi huu hauna ubora zaidi ya ile mitatu, ni sawa sawa. Wala hakuna dua ya Rajab. Kuna dua zimezuliwa, moja ni maarufu sana, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadhan. Tumekuomba dua hii. Ni kweli masahaba waliomba Allah awafikishe Ramadhan, hii dua haikupokewa. Hakuna hadithi sahihi hata moja ambayo inaonyesha kuna ibada fulani ya Ramadhani, ijapokuwa watu wa bid'a wamekazana lazima lazima, hakuna hadithi sahihi. Ibada zile zile, tujitahidi kufanya kwa wingi, tuwe mbali na madhambi, tupate thawabu, tusizue yale ambako kwamba hayako. Mpaka hapa nitakomea, na washukuru sana kunipa fursa hii na pia kutulia kwa masikizi yenu kusikiza, na inshallah vile tumeanza haitakuwa ni mwanzo na mwisho. Inshallah tutahudhuria tena mara nyingine kwa khutba ya Ijumaa, mara nyingine kwa muhadhara. Tumepita pia na alfajiri tutatoa kalima, tuko na nyinyi inshallah kama vile tulivyo misikiti mingine, na tutakuwa na nyinyi inshallah pamoja. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tushirikiane vizuri, ili angalau tukiondoka tutajwe na sisi tulifanya khair fulani. Na nitakomea hapa iadhiniwe, alafu ndugu yangu Umar Dathir atatoa naye kalima hata kama ni ndogo inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.